You shall begin to see what the Lord has in store for you.
God preserves faithful people.
If you do this, your life will turn around.
When God blesses you, the world will begin to be mesmerized by what the Lord is doing in your life. Father, I pray, release the grace of being faithful in this commission.
Tumshangilie Bwana Yesu. Kabla hujakaa, ningependa kwa mamlaka na mwongozo wa Roho Mtakatifu nitangaze wote ambao wamejiambatanisha na madhabahu ya TurningPoint Church duniani. Mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu mwaka huu ni kwamba uwe ni mwaka wako na mwaka wangu wa kupata, wa kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Haleluya! Ni mwaka wa kupokea msaada kutoka kwa Bwana. Shangilia Bwana Yesu. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria utashindwa, waambie hapana. Mwaka huu kuna msaada kutoka kwa Bwana. Hicho kitu ambacho kinaonekana ni kigumu kwako, mwaka huu kitawezekana kwa sababu unasaidiwa, na anayekusaidia hajui kushindwa, hajawahi kushindwa. Kwa maana nyingine, mwaka huu tutarajie mambo yasiyo ya kawaida. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Basi naomba tukae. Ningependa kwa kifupi sana niwasaidie kuelewa tunapolileta neno la mwaka na hii mishale ya unabii inaelezea God's will for the commission. Inajaribu kutuonyesha Mungu analenga mambo gani yatokee. Kwa hivyo ni muhimu uchukulie haya mambo kwa kumaanisha kabisa. So ni mwaka wetu wa kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni mwaka ambao ni mzuri kabisa, kwa sababu ambaye ni mfanya biashara atasaidiwa. Ile biashara lazima iwe bora zaidi. Ambaye ni mkulima atasaidiwa vile vile. Watoto wetu walioko shuleni na wao wanakwenda kupokea msaada. Na kanisa lote kwa ujumla tutapokea msaada. Kwa hivyo tusishangae magari yakiongezeka mwaka huu. Tusije tukashangaa ambao wanania kununua mashamba wakinunua zaidi, ambao wanataka kujenga wakijenga mwaka huu. Tusishangae tukipata wafanyabiashara wameanza kwenda kujumua vitu China, Thailand, Dubai, wapi, kwa sababu Mungu anaenda kutusaidia. Kwa hivyo maisha yetu hawezi yakaendelea kuwa ya kawaida tena. Andiko letu mwongozo mwaka huu ni kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 26 na mstari wa 22. Matendo 26 huo mstari wa 22. Mtume Paulo anaongea, anasema, kwa kuwa nilipokea msaada kutoka kwa Mungu, naweza kuendelea mpaka siku ya leo, nikihudumu kwa wakubwa na wadogo, nikiyasema maneno ambayo manabii na Musa walisema yatakuja kutokea. Mtume anasema, anadhihirisha mambo matatu haraka haraka. Kitu cha kwanza, anadhihirisha msaada wa Mungu ndio unasababisha kuendelea. Anasema, having therefore obtained God's help, I continue. Kwa sababu nimepokea msaada, ninaendelea. Kwa maneno mengine, msaada wa Mungu ukija, wapendwa, tunapata momentum, tunapata nguvu ya kuendelea. Ndio maana napenda utarajie mwaka huu hautakwama. Mwaka huu wewe hautadumaa mahali pamoja. Kwa sababu Mungu atakusaidia. Iwe ataweka ideas ndani yako, iwe ni mlango atafungua, iwe atakupatia favor, lakini umezuiliwa kukaa mahali pale pale. Msaada wa Mungu hauwezi ukakusaidia ukabaki vile vile. Ndio maana Mithali 4:18, Mithali 4:18 inasema njia za mwenye haki ni kama mwangaza ambao unang'aa na kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa maana kwamba Mungu wetu ni progressive, Anatutoa kutoka kiwango kimoja cha utukufu hadi kingine. Ninatabiri kwa jina la Yesu, mwaka huu kiwango ulicho nacho, tunapoanza huu mwaka, kabla mwaka hujaisha utakuwa umehama hicho kiwango. Utaingia level nyingine. Utaingia level nyingine katika jina la Yesu Kristo. So ina maana vitu ambavyo vimekufunga, iwe ni maneno ya watu, iwe ni kukosa capital, iwe ni kukosa ideas, neema ya Mungu inashuka na inaanza kushughulikia hivyo vitu ambavyo vimekung'ang'ania na kukuweka mahali pamoja. Because I declare by the power of God, this year lazima usonge mbele. This year mambo ambayo ulikuwa unashindwa mwaka uliopita, Mungu anakusaidia mwaka huu, na nina uhakika unachukua hatua nyingine kwa jina la Yesu. Kama hilo ni neno lako, sema amen. So hilo ni kitu cha kwanza mtume anasema, having therefore obtained help from God, I continue. Number two, anasema hivi, the help of God empowered him to function in his assignment. Anasema alipokea msaada akaendelea kufanya ile kazi ya kuwahubiria wadogo na wakubwa. Ina maana msaada wa Mungu ukija, unaanza kushughulikia maeneo ya utendaji kazi wako. Kuna watu wanakuwa na furaha sana kanisani, lakini wakifika nyumbani maisha yanabadilika. Akifika kazini mambo inabadilika. Lakini msaada wa Mungu utakuwa all encompassing. Utakuwa kanisani, utakuwa nyumbani, utakuwa kazini. Kwa sababu hiyo, I foresee progress this year. Ninaona maendeleo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kazi yako isikie popote ilipo. Sijui kama una habari kwamba kila kitu huwa kinasikia. Mika 6 mstari wa kwanza, Mungu anaongea, anasema ongea na huu mlima. Kwa hivyo mlima huwa unasikia. Kama mlima unasikia, biashara yako itasikia. Ninaongea na biashara yako sasa. Ninaongea na hiyo shamba yako sasa. Ilisikie hili neno la Bwana kwamba mwaka huu hakuna kukwama. Mwaka huu hakuna kuwa tasa. Mwaka huu ni kuzalisha zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Kitu cha tatu ambacho Mtume Paulo anatuonyesha ni kwamba kwa nguvu zako kuna mahali hautapita. So anasema mimi nilisaidiwa ndio maana ninaendelea. Kwa maana kwamba ukitegemea nguvu zako, utegemea akili yako, utegemea ujuzi ulio nao, kuna mahali hautaweza kupita. Kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kujiongoza pasipo msaada wa Mungu. I pray for everyone ambaye ameunganika na hii madhabahu. Mwaka huu uwe mwaka wa tofauti. Labda wewe umekuwa ukihesabu tu miaka inaendelea na wewe unazeeka na hamna matokeo. I pray for you this year uwe na vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hili neno limekuwa fungu lako. Hili neno lizae shuhuda. Hili neno lifungue kazi. Watu ambao wanahitaji kazi, watu wanahitaji ndoa, watu wanaohitaji capital. Bwana akupe huo msaada kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Unajua moja ya vitu ambavyo napenda muelewe sawa sawa na Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 12, God's help is memorable. Mungu akikusaidia hautasahau. This is that year. You will never forget this year. Hautasahau huu mwaka. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 12, Samueli akiongea kuhusiana na Mungu anasema, then Samuel took a stone. Samuel akachukua jiwe akaliweka Mizpa na Sheni na akaita mahali pale Ebeneza akisema, hitherto has the Lord helped us. Mpaka hapa ni Mungu ametusaidia. Aliweka jiwe la kumbukumbu. Na wewe mwaka huu lipo jiwe la kumbukumbu ya mambo ambayo Bwana atakutendea.
Hebu nisikilize wapendwa, hakuna mtu ambaye ameandikwa maisha yake atakuwa ya shida. Mungu anaweza akakuinua, haijalishi umekaa wapi. Si mimi mwenyewe nilikuwa niko katika eneo hili na Bwana akaniinua, na nimerudi hapa kuambieni ni Mungu ambaye amesababisha saa hizi naweza nikasema Ebeneza. Ni Mungu ametuwezesha overseer. Tulipoanza 1996 hapa na mahali tulipo ni Ebeneza, na Mungu anatusogeza. Makanisa yatajaa katika nchi hii kwa neema yake. This year you will say Ebeneza. Utakuwa na jiwe Bwana Daudi kwa ajili ya neema ya Bwana. Watoto wetu watakumbuka mwaka huu kwa namna Mungu atawasaidia. Haleluya. Samueli aliweka jiwe akasema, hii sio ya kusahaulika. Mungu ametusaidia, akakuwa na record. You will have a record this year kwamba Mungu amekusaidia. Iwe ni kukusaidia utoke nje ya nchi, ama ni biashara, ama ni fedha, ama ni kujenga, ama kununua vitu. Utafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Pokea hiyo neema sasa. Receive that grace in the mighty name of Jesus. Nitaje mambo manne ya msingi sana ambayo nakusihi usiyasahau katika mwaka huu. Kitu cha kwanza, locate what to do to provoke and to access God's help. Tambua ni kitu gani ufanye ili usababishe Mungu akusaidie. Yaani uwe identify ni kitu gani, kwa sababu Mungu hatusaidii bure, hatumi msaada bure. Ndio maana sasa hivi ninapoongea wapo watu wana shida ambazo Mungu anaweza akawasaidia, lakini hawasaidii kwa sababu Mungu hasaidii bure bure, hasaidii accidentally. You have to be intentional. Lazima ukusudie kwamba unahitaji kusaidiwa na Mungu. Kwa hivyo unaamua kufanya mambo ya kumchochea Mungu akusaidie. Kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicles 26 kuanzia mstari wa 5, ukisoma hiyo sura utasikia kuhusu mtoto anaitwa Uzia. Uzia alikuwa na miaka 16 akafanywa awe mfalme. Na imagine teenager amekuwa mfalme, ni kazi ambayo asingeweza. Wengine tuna vision ambazo ni kubwa mpaka hata tujui tutaanzia wapi. Wengine mna ideas ambazo zinakuchanganya mpaka wewe mwenyewe. Unaota, unaona, unapanga, unaandika, unashindwa itawezekaneje. Hivyo ndivyo Uzia alikuwa. Uzia alikuwa na maono matatu makubwa. Kwanza alikuwa na vision ya engineering. Ukisoma hapo utasikia aliinvent mpaka engines. Alikuwa na maono ya kuwa na mkulima hodari. Alikuwa na vision ya construction. Alikuwa contractor. Alikuwa anajenga madaraja, anajenga manyumba na minara. Alikuwa na vision, lakini akashindwa ile vision itatimia namna gani? Akajiambatanisha na mtumishi wa Mungu anaitwa Zakaria. Biblia inasema in the days of Zachariah, Zachariah had understanding of visions. Zekaria alikuwa na neema kwamba ukija na vision unasema kwamba wewe unataka kuwa na duka kubwa sana la kusupply fertilizer na madawa ya mifugo na nini na nini. Zakaria akisikia hivyo alikuwa na neema ya kusababisha visions zi come to pass. And I want to let you know, TurningPoint Church, the man of God on this altar, Overseer Simon, the woman of God on this altar, Pastor Mary, the servants of God in the main church, they have understanding of vision. Hakuna vision ambayo inatakiwa imiscarry. Hakuna vision ambayo itaharibika under our watch. Mungu ametupatia neema, na ndio maana iwe wewe una vision ya kujenga, iwe una vision ya kuanzisha shule, iwe una vision ya hospitali ama kuanzisha nyumba ya orphans, sikiliza, under this grace you shall make it. Utatimiza, utatimiza kwa jina la Yesu Kristo. Madam umeconnect the man of God. Because moja ya njia ambazo Mungu anatumia kusaidia jamii ni kuwapatia watumishi wa Mungu. Anasema muaminini Mungu mtathibitika.
Mkiamini watumishi wangu mnafanikiwa. Kwa hivyo Mungu anaamini in the vessels ambao ameordain. So I want this year uamue kama Uzia alijua that great vision yenye alikuwa na haitatimia bila mtumishi, akamkaribia. Biblia ukisoma hiyo story utashangaa. Anatimiza vision, halafu anaona sasa hahitaji mtumishi wa Mungu. Finally akaachana na mtumishi. Akaamua I don't need him anymore. Akaenda madhabahuni. Akasema ile maombi alikuwa anaomba, mimi mwenyewe nitaomba. Akaenda na uvumba. Anataka yeye mwenyewe akafukize uvumba madhabahuni. Makuhani wakamwambia, we stick to your office. Akakataa. Akawa anazozana na watumishi, wanamwambia no, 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 no. We stick kwa ofisi yako. Biblia inasema Uzia alipigwa ukoma pale pale na Mungu. Yaani Mungu anaweza akakusaidia ukikaa vizuri, lakini ukikaa ovyo anakupangua pia. Sasa alipigwa ukoma, na ukisoma mstari wa 15 Biblia inasema aka invent engines na nini na nini, na kisa Biblia inasema because he was marvelously helped. Alikuwa amejiconnect vizuri, anapokea msaada. I pray this year hautakosa huo msaada wa Bwana. Hautakosa huo msaada wa Bwana. The end ya mfalme Uzia ilikuwa mbaya sana, kwa sababu alitengwa katika jamii, akawekwa kwenye kanyumba lonely, alikufa a lonely death. May you not lose God's help this year. May you not taste the help of God and lose it in the name of Jesus. Kwa sababu unaweza ukapokea msaada wa Mungu halafu ukaanza kuinua na kiburi ukapoteza. So Apostle Paul anatushauri, if we are going to enjoy divine help, identify ni kitu gani ufanye ili upokee msaada. Apostle Paul yeye mwenyewe alipokea msaada kwa sababu alikuwa na mzigo wa kutumika. Wakati mmoja Nabii Agabu alikuja akachukua mkanda wake akajifunga, akasema mwenye huu mkanda akienda Jerusalem atakuwa arrested, atakamatwa, atafungwa hivi na atateswa sana. Apostle Paul akasimama katika kitabu cha Matendo. Ukiangalia kitabu cha Matendo 20 na mstari wa 24, unasikia apostle anawaambia watu, mimi hata nabii atabiri, mimi siachi kutumika. Anasema none of these things move me. Hamna mambo ambayo yataniondoa kwenye utumishi. I pray for those of you who have been serving. Don't you tire to serve God. Don't you tire to serve God. Usikubali chochote kikuondoe kwenye utumishi. Usikubali mtu yeyote akuondoe kwenye utumishi. Sasa wapo watu wengine midomo yao imepangua watu kwenye utumishi. Unakuta mtu ameanza kuongea, sijui unajipendekeza, sijui unajifanya unajua nini, sijui nini nini, unakata tamaa. Apostle Paul aliambiwa utauawa ukienda, akasema haya mambo yote wala hamna kitu ambacho kinanishtua, kwa sababu mimi ninatumika kiagano, sibanduki kwenye utumishi, msaada wangu unatoka kwenye kutumika. Please identify ni kitu gani wewe binafsi utakifanya mwaka huu ili uprovoke msaada wa Mungu. Identify. Praise God. Jabez alisaidiwa kwa ajili ya kuomba. Wengine wenu mnahitaji muongeze uzito kwenye maombi. Mnatakiwa muongeze kazi kwenye maombi ili mpokee msaada. Identify. Tambua tu ni kitu gani. Ibrahim alipokea msaada kwa ajili ya kujenga madhabahu na kutoa dhabihu. Kila mahali ambapo Ibrahim alienda, alifanya mambo mawili. Number 1, alijenga madhabahu. Number 2, alitoa dhabihu. Utoaji wako mwaka huu, wacha uingie level nyingine. Kuna watu ambao hawajakuwa waaminifu kwenye kutoa mafungu ya 10. Amua mwaka huu kwamba wewe utakuwa mwaminifu kuliko hapo nyuma. Amua kwamba wewe utakuwa mtu asiye wa kawaida. Just select ni kitu gani ambacho utakitumia kukoroga msaada wa Bwana. Number 2, kitu cha pili ambacho ningependa ukumbuke mwaka huu ni kwamba Mungu ndiye msaada mkuu wa watu, lakini hasaidii kila mtu.
God is a full-time helper of men, but doesn't help everyone. Usisahau hivyo. Mungu ndiye ambaye anaweza akatusaidia sisi wote, lakini hasaidii wote. Kwa sababu kitabu cha Yakobo 4 na mstari wa 6, Yakobo 4 mstari wa 6 anasema kwamba nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, alafu atakuinua. Inasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hivyo wapo watu ambao hawapingwi na shetani, Mungu mwenyewe anawaresist. May you not be resisted by God. Mungu anawapinga hawa watu. Can you imagine how difficult it is? Yaani Mungu akukanyagie tu break. Can you imagine? Kwa ajili ya kiburi. So Mungu ndiye ambaye anatusaidia, lakini anaangalia tabia, anaangalia karakta. Kuna watu tatizo yao kubwa ni karakta, tabia. Tabia zao za ajabu. Hauwezi ukajua ama ameokoka ama hajaokoka. Hauwezi ukajua ama amefurahia ama hafurahii. Hauwezi ukajua ama yupo ndani ama yupo nje. Watu ambao hawana shukrani, watu wenye kujaa manunguniko, watu ambao wanazunguka zunguka na uongo, wachukue madeni hawalipi, wachonganishi, wanapenda fitina na kusumbua wengine. If una hizo tabia, msaada wa Mungu hautaupata. God is a helper of men, lakini hasaidii kila mtu. Anaangalia ni nani atakayemsaidia. Kwenye Luka 7 kuna hiyo story kuanzia huo mstari wa kwanza, Luka 7 inashangaza sana kuhusu huyu mwanaume ambaye Biblia inasema alikuwa ana mjakazi, alimpenda sana. Yule mjakazi akagonjeka. Halafu yule bwana akaomba Yesu aje amponye. Biblia inasema wazee wa kanisa ndio walienda wakaongea na Yesu. Wakati yule Yesu yuko kwenye shughuli zake, wakamwambia, samahani, kuna akida, a centurion ambaye ana mtoto anampenda sana, ni mgonjwa, njoo kamponye. Halafu ukisikiliza mambo ambao waliongea, walimwambia Yesu, huyu bwana anastahili, he is worthy. Yani hilo neno huwa lina ni overwhelm sana. He is worthy to receive that help. He is worthy to receive that miracle. Na wanatoa sababu, wanasema ndiye aliyejenga sinagogi peke yake. Yani kwa maneno mengine, sio lazima kanisa tufanye fundraising. Mtu mmoja anayempenda Mungu vizuri anaweza akajitoa akalijenga kanisa single-handedly. Mtu mmoja anaweza akanunua uwanja wa kanisa. Familia moja inaweza ikajitokeza. Hivyo ndivyo huyu bwana alivyojitokeza. Na wazee walipokuwa wanaongea na Yesu wakasema he is worthy. Na maandiko yanasema Yesu aliposikia hivyo akakatiza shughuli, akasema huyu ambaye alijenga hekalu ambao mwenyewe nilikuwa nimehubiria watu, lazima ni kweli anastahili. Biblia inasema akaamua kwenda kwake. Yule bwana ndiye akamkuta akamwambia, mzee mkubwa, usije, neno limetosha. Yesu akasema ningekuja because you are worthy, ningeingia nyumbani kwako, lakini kwa ajili you have a great faith. Akasema sasa mjakazi wako apone. Brethren, sio kila mtu anasaidiwa. Now question, are you worthy to receive God's help? Unajua wengi tunajikaa tuko wazima wazima hivi. Umewahi kujipiga swali nzito kama hilo? Are you worthy? Do you consider yourself, wewe unastahili? Biblia inasema walikuwepo wajane wengi Israeli, lakini mmoja tu ndiye Elia alitumwa kwake, akasema huyo hatakufa na wajane wengine. Walikuwa wengi wenye ukoma, akina Naaman, lakini Naaman peke yake ndiye alionja muujiza. Are you worthy of divine help this year? That's why lazima ukae vizuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So tuelewe kwamba Mungu ndiye anayesaidia watu, lakini hasaidii kila mmoja. Ukiangalia Ayubu 8 na mstari wa 20, Ayubu 8 mstari wa 20, Biblia inasema, behold, God will not cast away a perfect man neither will he help the evildoers. Mungu anasema hawezi akamweka pembeni mtu aliye mkamilifu, lakini anasema hatasaidia waovu. So uelewe, he is the all-time helper, but he does not help everybody. Hasaidii kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alikuwa na daktari kanisani, alikuwa anasikia shuhuda kila Jumapili, akaniita baadaye. Akasema, Apostle, nimegundua karibia kila mtu kanisani ametoa ushuhuda, mimi sina. Ninakosea wapi? Ni nini sifanyi? Nikamwambia, sikiliza wanaoshuhudia ni mambo gani walifanya, halafu walipata nini. Nikamtajia kuna mmoja ambaye alikuwa ametoa 10,000. Alitoa 10,000 dhabihu. Document zake zilikuwa zimezuiliwa pale KU miaka 3, na alikuwa anataka kupursue PhD na alizihitaji sana, na kila akienda for 3 years wanamwambia hazipatikani. Akachukua 10,000 akaleta madhabahuni, akasema hii ni kwa ajili ya document zake. Alikuwa Sunday, Monday akapigiwa simu kutoka KU, document zake zimepatikana. Nikamwambia doctor, si umesikia? Shuhuda haziji bure bure. Kuna kitu lazima ufanye. Kuna kitu lazima ufanye. Elder Mungai akawa ameshuhudia that time. Sio alikuwa ametoa, nafikiri alikuwa ametoa 1000 if I'm not wrong. Akatoa shilingi 1,000, akanibariki actually after service. Alikuja akanipatia 1,000. Before the end of the day alipokea pesa kutoka kwa three sources. Three sources. I still remember. Nikawa namwambia, look, doctor, hawezi ukawa tu unakaa hapo, unategemea tu shuhuda zitatokea hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wapo watu wanasikia neno kama hili, wanaamua tu wao watakuwa tu wanakuja kanisani, hapo wanaangalia, mbona sisaidiwi? Hauwezi ukasaidiwa bure bure. There is something you have to do. Lazima ujue kuna kitu lazima ufanye. Now, number 3 ni muhimu sana. Number 3. God's help involves human participation. Msaada wa Mungu hautufikii pasipo wanadamu. Msaada wa Mungu hauwezi ukatufikia pasipo wanadamu. Wengi wenu mnajua Musa alikuwa na kigugumizi. Na tunajua Mungu alipokuwa anajieleza kwa Mungu akamwambia, we Mungu, hii kazi unanipatia siwezi, mimi na kigugumizi. Mungu akamwambia, ni nani ambaye huumba mdomo uongeao na masikio yasikia? Akauliza, si mimi Bwana? Akamwambia, sawa, sitakuponya, lakini nitakupatia mtu anaitwa Harun. Yeye ndiye atakuwa anaongea kwa niaba yako. So God at times anaweza akaacha shida fulani ukae nayo, asiondoe, lakini alitatue kwa njia nyingine. Ameleta Harun aongee badala ya kuponya Musa. I think God was enjoying the stammering of Moses. Nafikiri Mungu alikuwa anafurahia vile Musa anaomba akigugumiza nini. Na I think he was enjoying. Akaona hii kitu ni kizuri, wacha nimwache hivyo hivyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The help of God involves men. Kwa hivyo ina maana basi tujue namna tutakavyokaa na watu. Tujue number 1 jinsi ya kuongea na watu. Ujue namna ya kuongea na watu. Kwa sababu watu wamebeba vitu. Watu ndio channels ambazo Mungu anatumia kutuinua, kutusaidia. Watu lazima tukae na watu vizuri. Haleluya. Tujue namna ya kuongea na watu. Usiharibu mahusiano kwa ajili ya maneno yanayotoka kwenye kinywa. Zaburi inaongelea wapo watu vinywa vyao ni kama viper, poisonous vipers. Nyoka wa sumu. Akiongea tu hivi lazima mtu fulani aumie. Lazima mtu ambaye alikuwa anajituma kazini aache kujituma tena. Ukiongea watu wanakosa breakthrough. Ukiongea watu wanaacha kutoa sadaka. Ukiongea watu wanashindwa kuja kanisani. Lazima ubadilike. Talk the right words. Ongea maneno sahihi, kwa sababu watu ndio Mungu atawatumia.
Na nimewaambia watu kule Nakuru, nikaambia hivi kwamba usije ukategemea msaada wako utatoka tu kwa watu wakubwa, kwa sababu Mungu anaweza akatumia watu ambao hutegemei. Recovery ya Daudi ililetwa na kijana ambaye alimkuta ni mgonjwa, akamuuguza siku 3, akamlisha. Halafu kijana akamwambia, mimi ninajua njia ambayo unaweza ukaifuata ukarejesha wake zako na mali zako. Yet Mungu amemwambia Daudi, pursue, you will recover and overtake and recover all. Lakini kumbe all that imebebwa na kamtu kadogo sana. Ina maana aliye karibu na wewe wacha kumchukua kawaida. Mungu akiamua kumfanya huyo channel ya kukubariki utashangaa. Naaman alikuwa jemedari, lakini hakusaidiwa na majemedari wenzake. Alisaidiwa na house girl. Alisaidiwa na mtu ambaye usingetarajia. This year, our year of obtaining help, expect help from any source. Tarajia usaidiwe kutoka kwa mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. So, amua kupanda mbegu nzuri katika maisha ya watu. Let me say this. Every prayer that you will ever pray or you have ever prayed, it will be answered through men. Chochote unachomwomba Mungu hakitakufikia pasipo mtu. Kama unaomba upate land, hiyo land saa hizi iko na jina ya mtu mwingine. Kama unataka gari, hiyo gari iko kwa showroom ya mtu. Kama unataka kazi, kuna boss katika hiyo kazi. Gabriel alimtokea Mariam. Wewe Gabriel hatakuja. Inabidi mtu kama mimi ninajitokeza, ninasema milango ya kwenda Dubai imefunguka, wapendwa tafuta passport tuende Dubai. Hallelujah. So I need you to change mtizamo wako wa watu. Anza kuvalue watu. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? Mimi nimeshangaa sana wapendwa. Nasema hivi with all due respect, katika this very area kuna mahali hapa chini nilikuwa napiga kibarua, ninakumbuka. Na I still remember that mama akipima venye alishika skati yake. Ndo I make sure anatashoka ya kutosha. I still remember venye nililima na kulikuwa na viazi za maiteka. Venye alikataa nisichukue hizo viazi. I still remember up to today. Lakini leo naweza nikanunua shamba yake. Siku moja nikaamua kutembelea overseer. That time overseer alikuwa anaishi kwa haraka. Tukakuja na kigari kina number plate za Tanzania. Tukasimama hapo hapo. Alikuwa anauza carrot. Nikagonga Kiswahili cha TZ. Hakunijua. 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 Nikanunua carrot zake hivi. Alafu nikaona anikumbuki, nikaamua sasa kuongea Kikuyu. Alichanganyikiwa. Let me tell you, kaa na watu vizuri, kwa sababu leo sio kesho. I'm telling you the truth. Leo sio kesho. Hii soko ya Gwakanywa si ndio tulikuwa tunaleta makabeji? Watu wananunuliwa cabbage zao, zetu hazinunuliwi, tunaacha punda wa kule tunarudi. But look at what the Lord has done. Look at what the Lord has done. Please understand, the help of God involves men. Involves men. Juzi nimemtembelea overseer, nikiwa na ka shopping fulani. Kwa sababu overseer na Pastor Mary ndio walikuwa wananitembelea kale kanyumba pale kwa Mr. Kabiro. Hapo nikuta wamebomoa wamejenga kazuri zuri. But overseer ndiye alikuwa, tulikuwa tunakula nyama overseer kitutembelea. This man of God hakuwa anaogopa kuingia hako kanyumba. Yeye alinisaidia, nilikuwa nimeweka magunia. Akatupatia pesa ndio tukanunua hizi za makaratasi ya maziwa. Ilikuwa ndio inatumika. Najua Daudi anaelewa ninaongelea makaratasi imekaa namna gani. Ilikuwa ime KCC milk ikaja.
Sasa I honor you. Mungu anatumia watu. Are you hearing me? Mungu anatumia watu wapendwa. Usije ukaangalia mtu vile alivyo leo ukafikiri kwamba hapo ndipo mwisho. Utashangaa sana. I'm telling you the truth. Utashangaa. I have a pastor friend of mine. Alikuwa na mshirika. Huyu mshirika alikuwa analala njaa, anashindwa kulipa rent na nini na nini. Kwa hivyo huyu mtumishi alikuwa ana attend washirika ambao wanaonekana wana nguvu. Lakini yule ambaye hakuwa na kitu anamuignore. One day huyo dada akapokea simu kutoka kwa a colleague walikuwa na yeye, wamesoma na yeye, ameenda Switzerland. Akampigia simu akamwambia, I want you to come over. Akasema mimi sina mbele wala nyuma. Akasema hakuna, nitakupatia hiyo mbele na nitakupatia hiyo nyuma. I pray something like that will happen. Ninaomba simu ya muujiza mwaka huu ije kwa mtu fulani kwa jina la Yesu. Yule dada akaprocessiwa passport, akasaidiwa. In about 3 weeks akaenda. Na alipofika, I remember under 3 months akaanza kutuma ma message, anaendesha gari, ana nyumba yake Switzerland 3 months. Brethren, ni Mungu anainuaga watu, sio watu wanajiinua. Mungu ndiye anafungua mlango. Na Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, tazama nimeweka mlango ulio wazi na hakuna mtu atakayeweza kufunga. This year there is a door for you. Mwaka huu upo mlango mkubwa ambao Mungu amefungua kwa ajili ya mtu ananisikiliza. Huo mlango hautafungwa na wachawi, hautafungwa na maneno ya watu, hautafungwa na wanaokuchukia kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, inconvenience yourself for others. Kubali tu, inconvenience yourself for others. Hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Nilikuwa ninatoa ushuhuda kanisani. Leo nimevaa kiatu cha bei. Yaani bei. Kwa sababu hata sijui ni hela ngapi. Now, hiki kiatu ni cha muujiza. Niliomba na familia fulani kule Marekani. Hii familia baba yao alifariki akaacha inheritance, lakini hakuwa ameonyesha watu iko wapi. 10, I think 10, 14 years ikawa imepita, hawajalocate hiyo inheritance, wanahangaika. Halafu wamesoma familia yao, lakini hamna mwenye mbele wala nyuma. So nikamwambia tutafanya pot breaking, tutavunja chungu sawa sawa na Ezekiel 11 venye inasema kwamba wale wachawi waliweka watu kwenye nyungu wakawafanya kuwa ni nyama wanakoroga. Nikamwambia sasa na mimi nitavunja nyungu ya your family na wachawi wote ambao wamehusika tunawaondoa. Tukavunja ile nyungu. I think about 7 days, mmoja wa wachawi wa familia akakufa. Alipokufa kabla hawajamzika, akajitokeza mtu akasema, mimi nilikuwa rafiki ya baba yenu na ninajua property zake ziko wapi, na mimi ni surveyor by profession, muniambie ni siku gani mnataka niende nikawaonyeshe. Akapeleka Nyahururu, akaonyesha 10 acres, sijui wapi akaonyesha plot, sijui wapi akawaonyesha mali zao. Yule ndugu akasema, lazima nikubariki kitu ambacho hutawahi kusahau. Akachukua measurement, akapiga simu Italy, zile handmade, yani ni customized. Nikasema ay, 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 ay. Nimebarikiwa na watu, lakini hii ilikuwa ni ile, hii ni kwenda zaidi. So kiatu alipopiga order wakamwambia it takes 6 months. Nikasema I say, yani I pray for you this year, that man, huyo mtu unayemhitaji, machozi yako yakauke, aonekane mwaka huu, ajitokeze mwaka huu.
Ajitokeze mwaka huu kwa jina la Yesu. So I inconvenience myself, nikaamua kuwatumikia vizuri, wakafurahi na mimi nikafurahia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So please gundua, kaa na watu vizuri. Watu wakikukatalia Mungu hawezi. Unakumbuka Samuel alikuwa amekataa kwenda kuordain David. Mungu akamwomba, please, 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 wacha kuomboleza Saul. Ninajua Daudi ndiye mwenyewe. Wacha kuomboleza, twende. Kwa nini Mungu asingeenda na pembe akamiminie Daudi? Because God will use men. I pray for you one more time. Huyo mtu atakayetumika ajitokeze kwako mwaka huu. Ajitokeze kwako mwaka huu katika jina la Yesu. Hallelujah. Siku moja kwa wakati wa ukame, Mungu akamwambia Elia, nenda kwa mwanamke wa Sarepta, nimemwamuru akulishe. Elia alipofika, mama akaapa, ile ya chakula chenye kiko huku hauli wewe, ni yangu na mwanangu. Sikiliza, wapo watu ambao wameamriwa wakusaidie, lakini wanaweza wakaapa kwamba hauonji. Lakini Elia, the violence shall take it by force. Elia akamwambia, we mama, acha mchezo. Mimi najua Mungu alikuamuru. Na akamwambia Mungu alipokuwa anaongea nawe alikuambia ni kila hicho kikapu hakitaisha na nini na nini, ndio mama akakubali. I pray every one of your helper asikatae, asikuchukie, asipostpone, asichelewe katika jina la Yesu. That shall be your portion. That shall be your portion in Jesus' name. May I say this? You can also be the helper. Wewe binafsi, you can help another. Unajua shida yako haitoshani na ya mwingine. Kuna mtu anatafuta, anamwamini Mungu 500. Lakini huenda Elder Mungai hawezi akaamini Mungu for 500. Yeye anaamini for half a million ama 3 million. Ama engineer doctor, hapa Deacon Victor, labda yeye anamwamini Mungu for 5 million. Lakini kuna mtu anamwamini Mungu for 5,000. Sasa unaona huyu wa imani ya 5 million anaweza akakupatia hizo 5,000. Are you understanding? So you can also be the helper. Say this year I will be a helper. Sema mwaka huu nitakuwa msaada kwa mtu mwingine. Mpe Yesu makofi mazuri. And then kitu cha mwisho number 4, before we see the prophetic arrows, there is a connection between hope in God and help from God. Kuna muunganiko kati ya tumaini na msaada wa Mungu. Those who hope in God enjoy help from God. Watu wengi wanakata tamaa haraka haraka sana. Kuna mtu tayari ameshasema huu mwaka umeanza vibaya. Already ameroga mwaka huu. Yaani hata hajamaliza mwezi, amesema huu mwaka ni mgumu. Huu mwaka sijui umekuja namna gani. Sikiliza. Tengeneza tumaini. Maandiko yanasema lipo tumaini kwa mbwa aliye hai kuliko simba mfu. So create that hope. Endelea kushikilia tumaini. Zaburi ya 42 mstari wa 5 inasema, e nafsi yangu mbona umeinama? E nafsi yangu kwa nini umenyamaza? Inasema endelea kumtumaini Bwana kwa sababu yeye ndiye msaada wako. So tumaini kwa Mungu linatangulia msaada wa Bwana. Are you getting that? So this year refuse to be discouraged. Kataa kukata tamaa. Yaani uamue kabisa. Yaani hata mambo yakuje namna gani, useme mimi tumaini lipo. Tumaini lingalipo. Vile Biblia inasema lipo kwa tumaini kwa mti uliokatwa, kwa sababu ikipokea tu harufu ya maji itatoa machipukizi. Mwaka huu utachipuka, utazidi kuchipuka kwa jina la Yesu Kristo.
Now there are 5 prophetic arrows ambazo Mungu anatudhihirisha mapenzi yake mwaka huu. As you can see, tunaona msaada wa ajabu. Number 1, Mungu wa urejesho wa kila aina atasababisha urejesho mwaka huu. Sijui ni kitu gani ambacho unataka kurejeshwa. Kuna watu walikuwa wameinuliwa halafu wakashuka. Wapo watu walikuwa wameanzisha miradi ikakwama wakashuka. Wapo watu walikuwa wameanza biashara wakazifunga. Wengine walikuwa na visions wameachana nazo. Hear the word of God. This year, neema ya kurejeshewa Mungu ameshaiachia. Receive that grace. Pokea hiyo neema, urejeshewe. I know what I'm talking about. Moja ya maurejesho ambayo Mungu amewahi kunishangaza sana ni mama mmoja kanisani. I will never forget 2008. Kwa nimetoka Nigeria conference, nimefika mafuta mabichi ya conference. Nilikuwa nachemka kweli kweli. Sasa kuna mama kanisani alikuwa mimba imeharibika, amemiskari, akaenda hospitali wakamuosha, wakamsafisha. Wamama wanaelewa ninaongelea vitu gani. Wakamsafisha, alafu nimetoka sasa Nigeria nikiwa ninagonga injili, nagonga injili, nikasema chochote ulichopoteza naamuru kirudi. Watu wakasema amen. Ye akasikia mtoto anacheza tumboni, akachanganyikiwa, akasema inawezekanaje? So on Monday akaenda hospitali waliomuosha, akamwambia hebu nicheki kwa sababu vipo vitu tangu jana kuna vitu sielewi. Walipomcheki wakamwambia ako na mtoto wa miezi mitano, 5 months pregnancy. When we tell you about restoration, ninajua Mungu anarejesha. Now whatever you lost, by the grace of God on my life, I call it back. I call it back. Ninaachilia restoration. Ninaachilia restoration. Financial restoration. Influence restoration. Position restoration. Urejeshewe kwa jina la Yesu. Iwe ni shamba umenyang'anywa, urejeshewe kwa jina la Yesu. That is the number one prophetic arrow. Number two, massive help and provisions. Haya, hiyo ina from unusual quarters. Yani msaada usiopimika kutoka kwa maeneo usiotarajia. This year itakuwa ni fungu lako. Unusual, unexpected. Wengi wenu ambao mnajua shuhuda zangu, mimi nimefurahia msaada kutoka watu ambao siwajui. Strangers. Mtoto wangu huyu alisoma 8 years akilipiwa school fees na mtu ambaye hatumjui. Primary yote mimi sikuhangaika, na alikuwa boarding. Nilikuwa tamu imeisha, ninatuma email kwa sababu yule mtu alituma akasema Mungu amemwamuru anisomeshe mtoto. Na anasema anaishi Washington, Spokane. Na akasema alijua habari zangu through another person. Tulikutana na huyo mama last year. Is it last year? 2023. Yeah, 2023 ndio tumekutana na ye na alimsomesha primary for 8 years. God is so faithful. Anaposema strangers, Isaiah 60 na mstari wa 11 na 12, kuanzia 10, anasema kwamba malango yako hayatafungwa usiku na mchana. Halafu inasema wafalme na wageni watapiga foleni wakileta utajiri kwako. Sasa Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Ninajua wengi wenu mnafikiria mmefika pazuri. Sasa ukijiangalia hii area unaona we hauko vibaya. Achana na watu wa area hii. Kuna area nyingine Mungu anaweza akakufikisha. Believe God for a higher life. Believe God for greatness. Unaweza ukawa na shamba hapa na una nyumba Naivasha.
Kila mwisho wa mwezi wewe unapokea rent. Are you hearing me? Unaweza ukawa na shamba kwa Njabini, engineer wapi, una uwezo ukawa na duka Nairobi. Amba ni karibu, unaenda asubuhi, unafanya shughuli zako, unatengeneza your 20,000, unakuja jioni ukiwa na neema na uzima. Hallelujah. I pray for you this year. Unusual help, unusual support kutoka kwa maeneo ambayo haujui, upokee mwaka huu katika jina la Yesu. That is our arrow number 2. Number 3. Oh, by the law of divine substitution. Hii ndio inanibariki sana. Evil conspiracies against me, they will backfire. They will backfire. Ina maana hivi, hebu the law, hii sheria ya divine substitution ina maana hivi, anayechimba shimo anakuchimbia wewe, yeye ndiye anaanguka. Haman akiandaa kitanzi cha kuangika Mordekai, yeye Haman anaangikwa hapo hapo. Divine substitution. Manake Mungu anakwenda kufanya hivi. Unamkumbuka Yakobo akasema, Manase sio wewe, hii ni ya Ephraim. This year Mungu amecross mkono na mkono unakuangukia wewe. So shall it be. So shall it be. Kwa hivyo njama zote kinyume na wewe zita backfire this year in the name of Jesus. Wengi wanataka uanguke, wao ndio wataanguka. Wengi wanatamani waone ukilia, watalia wao. Wengi wanatamani watoto wako wasisome, wakwao ndio watahangaika. In the name of Jesus Christ. The law of divine substitution. Sisi ndio tutakuwa tuwekwe msalabani. The law of divine substitution, Yesu akasimama pale kwa niaba yetu. This year, enjoy the law of divine substitution katika jina la Yesu Kristo. Number 4, permanent solutions and self-announcing testimony. Yani mwaka huu Mungu anataka vitu ambavyo umekuwa ukishughulikia vinajirudia rudia now and then. Mwaka huu upate jibu la kuondokea hiyo kitu once and for all. Ukiondokea yani usahau. Kuna watu wana deal na similar problem day in day out. Yani unahangaika kitu kile ulikuwa unapambana nacho miaka 5 iliyopita, bado unakihangaikia leo. This year ipo neema ya kutatua hiyo shida mara moja na uendelee kabisa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Alafu self-announcing testimonies. Ndio kama hizi unaona. Self-announcing testimony. Mimi mwenyewe am a self-announcing testimony. This very area, wacha niwaambie, unajua wengi wakiniangalia wanafikiri huyu mtu ana neema sana. Sikiliza, in this very area, ukiuliza watu wenye wananijua, wanajua kabuti yangu ya green na boshori yenye nilikuwa ninavaa mwaka nenda rudi every day ninatembea nikitafuta kwa kupiga vibarua. In this very area. Na Jumapili tunakutana kanisani. Ninahubiri revival. Monday ninaenda nyumbani kwa watu ambao nimehubiria Jumapili, nimewaombea wamepona. Monday naenda kutafuta kazi kwao. In this very area, I am a self-announcing testimony. Now, the Lord who did it for me will do it for you. Bwana aliyenitendea atakutendea wewe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Self-announcing testimony. Hizi ni shuhuda zenye hauhitaji kusema, zinaonekana. Zinaonekana. In this very area nilikuwa na kabaiskeli ambako nilikuwa nimepewa na wakwe zangu, my in-laws. Kazamani zile bike za 1950s. Nilikuwa nabeba Pastor Grace na Rose. Siku moja karibu tukanyagwe pale Magumu High School hapo chini. Nikasimama nikaambia sikilizeni. One day takuwa nawabeba kwa gari yetu. One day takuwa nawabeba kwa gari yetu. God did more than that. Pastor Grace alikuwa na gari yake. Rose ana gari yake kule Marekani.
Mimi nina gari. Yaani Mungu amefanya vitu. I tell you, this God is faithful. Na ninawaombea sasa mpokee shuhuda ambazo zitaonekana dhahiri. Muone, mpokee shuhuda za kuonekana waziwazi kwa jina la Yesu. So uwe na diary mwaka huu, kwa sababu utakuwa unaandika ushuhuda wa Januari, umepata shuhuda kubwa 5, unaziandika Januari. Shuhuda za Februari umepata 10, unaziandika. March unaandika, ili Disemba ikifika ibada ya shukurani unasema, wapendwa, mimi sijui nianze wapi. Haleluya! Mungu wa shuhuda ajifunue kwetu katika mwaka huu katika jina la Yesu. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. So shida ambazo karibu watu wakuambatanishe nazo. Sijui umewahi kusikia watu wanasema huyu anakuaga na kale ka ugonjwa mpaka watu wamekajua. I curse every disease. Ninalaani kila ugonjwa. Ninalaani kila aina ya mateso. Ninalaani pepo wa madhaifu. Ninalaani kila roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Na ninaachilia uzima, upone kutoka kichwani hadi kwenye miguu yako. Upokee, uwe mzima sasa. Mishipa yako ifanye kazi, spinal cord ifanye kazi vizuri, damu itembee vizuri, moyo wako ufanye kazi vizuri, kichwa chako kiwe salama. Pokea uzima in the name of Jesus. So shall it be. Itakuwa hivyo kwako. And arrow number 5, unimaginable breakthroughs within unimaginable period. Oh, I love this. Unajua yule mama alikuwa na nundu miaka 18. Si ndio? Shida ya miaka 18. Mungu alitumia miaka mingapi kumponya? Unimaginable period. Unimaginable breakthrough within an imaginable period. So unaweza ukawa na shida imekubana miaka kadhaa, lakini in this year, just like that, bam, Mungu anafanya muujiza. Ghafla tu unakuta mambo yanabadilika. This year, unimaginable breakthrough. Yeah. So mimi sitashangaa tukikutana na wewe London. I will not be surprised. I will not be surprised. Hallelujah. Mimi sitashangaa nikisikia yule mpendwa ambaye ndiye alikuwa anapiga vibarua huku, ghafla mlango umefunguka, amejenga nyumba yake na anataka to dedicate nyumba yake. Sitashangaa. Because namjua huyu Mungu anaitwa Jehovah Baal Perazim, the master of breakthroughs. Mungu wetu ndiye bingwa wa upenyo na anakwenda kujifunua kwetu in this year. You will enjoy breakthroughs. No more breakdowns. Only breakthroughs. No more breakdowns. Only breakthroughs. In the name of Jesus. Notice unimaginable period. Manake kama umekutana na Yusufu jana akiwa gerezani, the following day unaambiwa amechange address. Sasa yuko Ikulu. Oh yes, I like this. Unimaginable period. Engineer, anytime, anytime unaweza ukapokea kisimu tu. Kisimu Mungu ameamuru kisimu fulani upokee, alafu unasema apostle, mambo mengine usitangazage madhabahuni. Unaniambia tu, alafu tuna sort bila kuhangaisha watu wa Mungu. Within an imaginable period, I have seen God do things suddenly. Suddenly. Kuna mtu alinunua kompyuta ya kwanza kanisani. Desktop computer akanunua akaleta. Nilifurahi. Nikamwombea nikasema kwa jina la Yesu, kwa sababu umetatua shida katika ufalme wa Mungu, shida zako ambazo hata hujawahi kuambia watu, Mungu azitatue. That week akapigiwa simu kutoka India na mtu ajui, akamwambia madam, Ninajua uko Tanzania, nimesikia habari zako na mume wako na nini. Sasa mimi kuna container tayari ipo bandarini ya computers. Nimtalipia kila kitu, nataka tu we unipatie jina lako ili niwaambie hiyo container ni yako. Uje uchukue hizo kompyuta uanze kuuza, alafu uchukue faida yote unirejeshe capital. In a week. Inaitwa unimaginable period. I want you to believe this God. Unajua wengi wetu tatizo overseer ambalo tuko nalo ndani ya kanisa, tuko na watu wengi ambao wanakaa kama Mariamu. Unajua Yesu aliambia Mariamu kwamba Lazaro atafufuka. Mariamu akajihubiria, akasema hiyo injili tunajua, atafufuka siku ya kiyama. Sio saa hizi, sio that soon, but we know. Na wengine saa hizi nawaambia unimaginable period. Mnasema haya apostle, me I believe kwamba siku moja, make that one day to be this year. Thank you sir. Thank you sir. Make sure this is that year. Hallelujah. Make it this year. Hallelujah. This year, uamini for this unimaginable period. Nimemwambia Mungu anatumia watu. This is God's will for us. Kwa hivyo we must use this as our guiding lines for this year. Na Mungu anasema unimaginable period. So tunaweza tukakutana wewe Jumapili kama hivi, umechoka choka, uko hoi, hata uconcentrate ibada, kwa sababu venye shida zenye unashindwa utaenda kuzianzia wapi. But ukiamkia unakuta Mungu amekufanyia kikitu mpaka unasikia kana kwamba ni ndoto. I pray one more time. This year, pokea unimaginable breakthroughs within an unimaginable period of time. One day is a long time for God to solve your problems. Oh, I love declaring this. One day is a long time for God to work a miracle. Mungu alimuumba mwanadamu kwa siku ngapi? One day. Si ndio? But do you know, daktari anasoma miaka 7 kuelewa one organ. Ili tumuite daktari wa macho, anasoma miaka 7 kusomea macho. Kama ni daktari wa watoto, miaka 7 ili ajue namna ya watoto kwa attend, kuwadunga sindano bila kulia na nini na nini, miaka 7. Lakini Mungu aliumba vyote hivyo in one day. So ikiwa mwili wako una shida, unafikiria Mungu atatumia siku ngapi? I pray anything that needs correction in your body, enjoy it now. Receive it now. Receive it now. He is God of overnight intervention. Israeli wamekaa Misri miaka 430. Exodus 12:12, Biblia inasema that night, in the middle of the night, akatuma malaika kapita shwa na kurudi hivi, wazaliwa wa kwanza wakawa wamekufa. Farao akaamua kuwasindikiza. Chukueni, mnataka dhahabu, chukua. Fedha, chukua. Nguo nzuri, chukua. Mshahara ambao alikuwa amekatalia for generations walilipwa in one night. We serve a God of overnight intervention. This year, encounter this God I'm talking about. Mwaka huu ninakuombea huyu Mungu ambaye anaweza kukufungulia ukurasa mpaka wewe mwenyewe ukachanganyikiwa, ukutane naye mwaka huu. Wengine mtakutana naye this month, wengine February, wengine March, wengine by June. You will already be surprised at yourself. Hallelujah. Mungu akubariki mpaka ushangae. It is the year of obtaining divine health.
That's why I know itatokea. Ndio maana ninaelewa itakuwa hivi. Elder Sam, Mungu atafanya. The Lord will do it. Just believe it. Hallelujah. Itakuwa. Yeah. Mungu hajawahi kufeli. Now, let me show you a few examples of Mungu akiamua kusaidia. Anasaidia kwa design isiyo ya kawaida. And I pray that this year you will see him that. Siku moja Yoshua alikuwa anapigana kutetea Wagibeoni. Akaona ile vita imechacha na time imeenda. Akasema, jua, can you please cooperate? Can you cooperate? Jua ikacooperate na Joshua. Ilipocooperate, Mungu akaona bado Joshua anachoka. Biblia inasema Mungu akajoin vita, akachukua mawe. Akaanza kurusha mawe kwa, oh my goodness, my goodness. Tunaserve Mungu ambaye anaweza akakusaidia kwa namna isiyo ya kawaida. I invite this help from God in TurningPoint Church. Mungu akarusha mawe. Na maandiko yanasema watu ambao walibomolewa, walibondwa na mawe yenye Mungu amerusha. Walikuwa wengi kuliko wenye waliuawa na Joshua. Mungu anajua kusaidia. Sasa nimemwambia rafiki yetu Musa alikuwa na kigugumizi. Sasa kuna watu walikuwa na wajuaji akina Kora, akina Dathan, walikuwa na misamiati, wanapanga maneno kweli kweli. Wakawa anamzingua anapoongea, wanamwambia malizia unasemaje? Kwanza wewe hujaitwa, una kigugumizi si nini nini. Musa akasema, akatondoila hivyo hivyo, akasema na ikiwa kwa kweli mimi ndiye Mungu amechagua, nyinyi hamwezi mkakufa kifo cha kawaida. Mungu akaamua kusaidia Musa. Akafungua ardhi, ikawameza wale na familia na ikawazika. Mnasikia kaburi bila msalaba? Ilianza Biblia. Kwenye Biblia walizikwa, hakuna msalaba. I am calling for this kind of help. Ninaita msaada ambao sio wa kawaida. Msaada usio wa kawaida uje kwako in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la Waashemi, Waajemi wakaja kumkamata Elisha. Gehazi akaangalia akasema, mwesi ndio kuisha, sisi tumekwisha. Sasa kuna nini? Akasema wamejaa huku. Elisha akamwombea. Unajua Gehazi alikuwa asana ambaye alikuwa na matatizo mengi. So akamwombea, akaanza kuona, akaona upande wa Elisha wamejaa majeshi makubwa, ndo akatulia. Lile jeshi Mungu akaamua kumsaidia Elisha kwamba akiomba Mungu anajibu. So Mungu akasema wape upofu. Wakapofuka wote. Akamwambia mnamtafuta nani? Elisha. Aya, mnifuate niwapeleke. Sasa ni vipofu. Nafikiri walishikana kwenye mabega ndo wasipotee. Wanafuata. Elisha akawaongoza mpaka kwenye Barak. Barak kwenye kambi ya jeshi la mfalme. Akaambia mfalme, ndio hawa ni Mungu amenisaidia, nimekukamatia hawa. Wapo hapa bure bure. Ninaomba msaada usio wa kawaida ukutane nao mwaka huu kwa jina la Yesu. Oh, God can help you. I'm telling you, God can help you. Ikiwa overseer, ikiwa Mungu anaweza akachukua Philip anamsafirisha bila kulipa fare kutoka Jerusalem, anamfikisha jangwani, anamfikisha mtu anaendesha farasi, anamwambia sasa nimekufikisha, piga injili, lift yako imekugojea hapa. Akapiga injili, akahubiria yule towashi, akambatiza, alafu pale pale Roho Mtakatifu akampatia lift tena, akamrudisha mjini. I know this our God can do wonders. Hebu simama kila moja ninapofanya hili ombi. Because I believe kabisa mwaka huu miujiza, ishara na ajabu zisizo za kawaida zinakwenda kufuata wote tuliomo katika hii madhabahu ya suluhisho kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. E Mungu ambao umesaidia wanao kwa njia ya kushangaza kwenye Biblia, mwaka huu umetuambia ni mwaka wetu wa kupokea msaada.
Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja ambaye ameambatanishwa na hii madhabahu akutane na huo msaada. Msaada utakaokausha machozi, msaada utakaofungua fedha, msaada wa kuponya ndoa, msaada wa kuponya familia, msaada wa kuingiza ukuu, msaada wa kuwapatia maendeleo. Ninauachia sasa, ninaachia huo msaada. Receive that grace now. Receive that grace now in the mighty name of Jesus. Hebu tumia dakika 2, endelea kuomba, endelea kuomba. Umelisikia neno la Mungu, endelea kuomba sasa. Continue praying. Raise your voice. Raise your voice. Oh, the Lord, I am going to obtain help. Father, the God of overnight intervention, intervene, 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 intervene in everyone. Intervene. Sort out those problems. Sort out those limitations. Break barriers. Oh my God. Rentados. Lekalabarande, Elebosia, Rihentegi, Zuza, Lishandebo, Gembroka Kanderia, Tulamalaza Litelezile, Reheskebia, Makambro, Lialatoni, Zuze Keskerida, Rimparana Namasa, Rimandele Borash, Remonde Regadi, Lazalili Aswadi, Emposhekete, Eleseketaya, Makapalota, Rontoride, Rabroria, Riagazalala, Jandalabaragadi, Rakapaplodia, Riazazali, Romlanzalia, Riashakataya, Rakabre Godezonde, in the mighty name of Jesus. Father, we receive. Father, we receive this prophetic arrows. Father, we receive the word of this year. Father, we are ready for every decree, for every prophecy. We receive, we receive, we receive. In the name of Jesus, we receive. Raparadaba, Ramazakayada, Rabresehede, Rakataya, Ramantoreneme, Reprosozozoria, Rinananasaya, Riambrokoshari, Rekezireria, Rihandaba, Rimanda, Rimanto, Roto Posodo, Remosidereria, Rikanda Rabona, Mishalinaria, Mizazi Zekete, Reketela, Rekatola, Rehamoza, Mihazide, Lembrosa, Gatataya, Rakatalaba, Rebabroside, Remeseriede, Rembrosie. Open those doors, open those doors, open those doors. Confirm your word, confirm your word, confirm your word, confirm your word. Shanda Basoha, Lembrozo Korobo, Repezeke, Rekashande, Rezazaya, Lekrashande, Lembroziara Balazide. Thank you, precious God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Sema tunakupa, twakupa heshima na sifa zote,
Ewe Mungu umetukuka.
Na huu ni wakati mzuri wa kutoa sadaka ya unabii, prophetic offering for the year. Sadaka unabii kwa ajili ya kuukamata huu mwaka. Una neno ambalo umelipokea, umeliamini na unahitaji kutoa sadaka ya kutangulia. Kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 18 inasema kwamba ninawaapisha mwanangu, namwapisha mwanangu Timotheo kwa maneno ya unabii yaliyokutangulia, upige vita vizuri vya imani. Hii ni sadaka ambayo ndio inakuja kwa watumishi. Uko na namba ya overseer, uko na namba ya Pastor Mary, tuma hiyo sadaka hapo.
Hii sio ya kuweka kwa akaunti ya kanisa. Hii ndio sadaka ambayo unatuma kwa mtumishi wa Mungu. Send your prophetic offering for the year. Send your prophetic offering. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sifa
Zote, ewe Mungu umetukuka.
Sema tunakupa,
Twakupa
heshima
na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, Mungu umetukuka.
ewe Endelea kuleta sadaka yako kama uko nayo. Tunakupa heshima
Na sifa zote, umetukuka. Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Mfalme mwema,
Mwaminifu, Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu.
Baba tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Sema tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Inua mikono yako juu, tubariki hizo dhabihu ambazo umezielekeza kwa watumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Hiyo dhabihu ambayo inafika kwa wapakwa mafuta, ninaomba kwa jina la Yesu, hiyo sadaka inene habari za maneno ya unabii ambayo amenenwa siku ya leo katika maisha yako mwaka huu. Haya maneno ya unabii yatimie, yadhihirike katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo sadaka ninaomba usipungukiwe. Kwa hiyo sadaka maisha yako yabadilike. Kwa hiyo sadaka maongezeko yawe fungu lako. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri napomleta overseer. Amen.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Sidhani kuna la kuongeza.
Neno limekuja kwetu. Neno limekuwa letu sasa. Ni sisi tutembee katika ushindi ambao tumetabiriwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu tumereceive our portion. Kila mmoja wetu tumepokea sehemu yetu. Ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie tutembee katika huu ushindi, tutembee katika msaada wa Mungu katika mwaka wa 2025. Na hili neno ambalo limekuja kwetu liko hapa kwa sababu ni lazima litukumbushe vile ambavyo nabii wa Mungu amenena katika maisha yetu. Usiwahi kusahau. Bwana asifiwe. Ibada ya leo tumemaliza. Sidhani kuna neno lingine. Bwana asifiwe. Sidhani kuna tangazo, sijui kama kunalo. Naambiwa hakuna tangazo, lakini kuna stika chache sana ambazo tuko nazo. Unaweza ukajishindia moja kwa shilingi 50 peke yake. Uende ubandike pahali, itakuwa ikikukumbusha mwaka huu wa 2025. Velda Sami, shika hizi kama utahitaji moja.